Media tumepata bahati ya kukutana na shabiki wa Simba ambaye anaishi ughaibuni. Tunataka tumsikie ana ujumbe gani kuwazungumzia wachezaji wa Simba, mashabiki wa Simba na mpira wetu hapa nchini Tanzania. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Mambo yanakwenda mzee wangu?
Nashukuru Mungu nimeamka mzima leo kidogo.
Hongera sana kwa timu yako ya Simba kutinga fainali. Una lipi la kuzungumza?
Mimi kubwa langu naipongeza sana, na nakumbuka nilikwambia Ijumaa au Jumamosi kama uhakika Simba anakwenda fainali.
Simba inakwenda fainali.
Na uliweka uzito, lakini nikasema 100 juu ya 100 anakwenda fainali.
Katika hili ambalo limefanyika, una ujumbe gani wa kuzungumzia kuhusiana na maendeleo ya soka hapa nchini?
Ligi kubwa kushikana tu, kuwa kitu kimoja, lakini kama tutakuwa tunabaguana tu kama hivi na wa Yanga Yanga, sijui Simba Simba, mimi naambia tu wanashabiki wenzangu wa Simba tuache kuzungumza maneno mengine yaliyokuwa hayana maana katika hizi media, kwa sababu sometimes tunazungumza vitu alafu baadaye vinatoa effect wenyewe. Wewe zungumza kile unachokijua, lakini tena usivuke mpaka. Kutukana watu bwana inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo ndio hivyo.
Simba unaiona kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah ardhi itatua hapa hapa.
Kombe Simba anachukua.
Yes.
Labda maamuzi ya jana, bila shaka ulitazama mchezo ya referee VAR ilionekana kukataa penalti mbili kwa upande wa Simba moja na upande wa Stellenbosch moja, lakini vile vile maamuzi vile vile alikataa goli ambalo Stellenbosch walipata. Maamuzi alikuwa sahihi kana kwa namna ambavyo ulitazama,
Kwa upande wangu mimi siwezi kusema labda sababu ndo niko kwenye Simba, lakini ni kitu kiko sahihi kabisa.
kilikuwa sahihi kabisa, hakukuwa na uonevu.
Yes. Hata kidogo.
Wengine wanasema Simba imepata wapinzani wepesi ndio maana imefika fainali.
Hayo mambo ya kawaida tu. Unajua kwenye kizuri la hakiwi kizuri peke yake. Lazima dosari itatokezea. Kwa hivyo ukubali maneno ya watu. That's all.
Ujumbe wako kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa fainali,
Wawe kitu kimoja, waiamini timu yao na waombee heri. Basi.
kuna utofauti gani kati ya mpira wa Afrika na mpira wa Ulaya?
Mpira wenzetu wana vitu viwili. Na tunatakiwa sisi wa Tanzania kama Simba na Yanga tukopi ile mambo kununua jezi ni very important, na kununua kiingilio. Sisi tunakata kiingilio kwa mwaka. Ina maana mimi kuna akaunti yangu kila mwaka pesa inachukuliwa. Wewe ukienda usende. Sasa leo wewe jahazi inauzwa 45,000 eh? Ndio. Sasa sisi tunanunua jezi ndio bei rahisi euro 80.
Euro 80.
Na hapa na Mungu. Wanangu mimi, wanangu wote mnanunulia mimi jezi.
Jezi moja hiyo.
Jezi moja tu. Tena haina bukta hiyo. Only jezi.
Ni gharama kweli kweli hiyo.
Tunakwambia kidogo wenzetu iko very expensive. Sasa wewe kitu cha shilingi 200 kinakushinda kununua. Sio kwa sababu kama unaipenda timu lazima uchangie. Ndio kupenda kwenyewe. Kwenda viwanjani, kusupport timu yako. Haijalishi hata kama hizi timu ndogo ndogo za mikoani vile vile na kama hiyo, lakini kutokana ndio tumebenzi upande mmoja tu. Tuko Yanga Yanga, Simba Simba, lakini tunatakiwa na nyinyi watu wa media, inapotakiwa sasa msibague. Kama jana mimi nimeona interview niko kitandani naumwa, lakini nikasema acha niangalie hivyo mpira. Msibague, wananchi ndio wao hao. Kuna leo na kesho. Sasa leo unamfanyia interview huyu hapa unataka kumfanyia interview alafu unamwacha unamkimbia, sasa inakuwa sio vizuri. Kidogo hapo muwe na kitu kimoja. Msichague mtu gani wa kumfanyia interview. Kila mtu anao haki. So long analipia pesa yake ya ticket, mfanyeni interview. That's all.
Neno lako kwa kocha wa Simba la kumalizia?
Yuko vizuri.
Yuko vizuri
tena sana.
Hata akikosa ubingwa sio sababu.
Hiyo sio sababu. Na nisikilizeni maneno yangu nakwambia. Yule kama Mwenyezi Mungu akimjalia, sababu anaamini dini, abaki tena hapa. Yes.
Fainali za kuwepo ya Simba dhidi ya RS Berkane?
Ikiwa roho yangu imefika salama, Mungu akipenda inshallah, kabla sijapanda ndege nitakuwa hapa hapa.
Utakuwepo tena fainali.
Hapa hapa. Hayo mambo ya kawaida. Unajua kwenye kizuri la hakiwi kizuri peke yake. Lazima dosari itatokezea. Kwa hivyo ukubali maneno ya watu.
Ujumbe wako kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa fainali?
Wao kitu kimoja, waiamini timu yao na waombee heri. Basi.
Kuna utofauti gani kati ya mpira wa Afrika na mpira wa Ulaya?
Mpira wenzetu wana vitu viwili. Na tunatakiwa sisi wa Tanzania kama Simba na Yanga tukopi. Ile mambo kununua jezi ni very important na kununua kiingilio. Sisi tunakata kiingilio kwa mwaka. Ina maana mimi kuna akaunti yangu kila mwaka pesa inachukuliwa. Wewe ukienda usende. Sasa leo wewe jazi inauzwa 45,000 eh? Ndio. Sasa sisi tunanunua jezi ndio bei rahisi euro 80.
Euro 80.
Na hapa na Mungu. Wanangu mimi, wanangu wote mnanunulia mimi jezi.
Jezi moja hiyo.
Jezi moja tu. Tena haina bukta hiyo. Only jezi.
Ni gharama kweli kweli hiyo.
Tunakwambia kidogo wenzetu iko very expensive. Sasa wewe kitu cha shilingi 200 kinakushinda kununua. Sio kwa sababu kama unaipenda timu lazima uchangie. Ndio kupenda kwenyewe. Kwenda viwanjani, kusupport timu yako. Haijalishi hata kama hizi timu ndogo ndogo za mikoani vile vile na kutoka kama, lakini kutokana ndio tumebenzi upande mmoja tu. Tuko Yanga Yanga, Simba Simba, lakini tunatakiwa na nyinyi watu wa media, inapotakiwa sasa msibague. Kama jana mimi nimeona interview, niko kitandani naumwa, lakini nikasema acha niangalie hivyo mpira. Msibague, wananchi ndio wao hao. Kuna leo na kesho. Sasa leo unamfanyia interview huyu hapa unataka kumfanyia interview alafu unamwacha unamkimbia, sasa inakuwa sio vizuri. Kidogo hapo muwe na kitu kimoja. Msichague mtu gani wa kumfanyia interview. Kila mtu anao haki. So long analipia pesa yake ya ticket, mfanyeni interview. That's all.
Neno lako kwa kocha wa Simba la kumalizia?
Yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Tena sana.
Hata akikosa ubingwa sio sababu.
Hiyo sio sababu. Na nisikilizeni maneno yangu nakwambia. Yule kama Mwenyezi Mungu akimjalia, sababu anaamini dini, abaki tena hapo. Yes.
Finali za kuwepo ya Simba dhidi ya RS Berkane?
Ikiwa roho yangu imefika salama, Mungu akipenda inshallah, kabla sijapanda ndege nitakuwa hapa hapa.
Utakuwepo tena finali.
Hapa hapa.
Hapa hapa. Shukrani sana.
Asante.